Watu ya Mlima Kenya watasahau, miaka 3 watakuwa wamesahau. Eh? Si ndio wanamdanganya? Ati hii watu ya Mount Kenya ni watu ya biashara, hata ukifukuza Gachagua uweke mwingine, baada ya miaka 3 watasahau, watakupatia kura. Ni uongo si uongo? Nyinyi kuna kitu mnaweza sahau? Mnaweza sahau? No mũriganĩrwo. Wega ndũrĩ warĩhwo na ũru. Wega ũrĩhagwo na kĩ? Rais, tulikutendea mema kama watu ya Mlima Kenya. Ulipe uzuri na uzu na upee watu hawa heshima ya mlima. Hawa watu ya mlima watajichagulia kiongozi yao. Nimeona wajumbe ya Rift Valley wakisema ati wanataka kuondoa waweke mwingine. Hawa hawezi chagulia sisi kiongozi wetu. Watu ya mlima ndio wanajua kiongozi wa. Tumekubaliana watu ya Meru na Embu na Kikuyu hatuwezi gawanywa. Wangapi wanasema hatuwezi gawanywa? Na mimi niwaambie, nyinyi mnapanga hiyo maneno, sisi hapana wajinga. Walitaka wapiganishe mimi, wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndindi, wapiganishe na Waiguru. Sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliiona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu. Hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka, tumechanuka. Wangapi wanasema tumechanuka? Wangapi wanasema tumechanuka? Nasikia watu wanasema wafanye yote, bora wasifanye nini? Bora wasifanye nini? Wafanye yote lakini wasifanye nini? Wapange njama yote lakini wasifanye nini? Watupangie maneno yote lakini wasifanye nini? Mimi niko na viongozi hapa, nataka wamsalimie. Tuko na women rep wetu. Eh? Ni wewe kwaria? Haya, panda pale juu, acha hii muungwana wapi? Wapi huyu?
Ameru, eh? Ameru! Turi babega? Ibukenete Deputy President aigoko? No wetu kana ti wetu? Ibo mwendete? Na indi enda kwira William Ruto aju, kura iria twaikirie ki national government, kura 87% twaikitie nontu bwa nchambe yetu. Na batu tutikwenda mucetho. Hatutaki mchezo. William Ruto asikie akiwa mbali yako. Akigusa Gachagua, amegusa mlima yo. Mko tayari? Tutapambana na Deputy President Gachagua, tunakupenda sana. Na wewe liwe liwalo, kaa ngumu, sababu wewe ndio unatetea watu wa mlima. Na William Ruto wakati alikuwa Deputy President wa Uhuru Kenyatta, hii kitu ilikuwa kwa BBI, ndio watu wetu wa mlima tuache kunini, kukosa pesa mingi. Sisi tukaweka hii kitu kwa one man, one vote, one shilling kwa Mount, kwa BBI. William Ruto ndiye alipigana na hiyo BBI. Sasa Riggy G amekuja akisema lazima watu wa mlima, watu wapewe haki yao. Ni ukweli ama si ukweli? Mnataka tupewe haki yetu? Na sisi nataka kuambia watu wa Nyeri, watu wa mlima yote, sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na my brother, usiogope, usindini, usiku na mchana, usiogope. Haya, ya mwisho, ya mwisho nataka kuambia wa MP wa Meru wote, pamoja na gavana ambaye tunapenda sana, Kawira Mwangaza, niwaambie hivi, sisi tulichagua Ruto sababu ya Gachagua, na sasa wakienda kinyume na Riggy G, MP nyinyi nyote tunawaona 2027, no? No peo, no. MP wote wajibike, wasimame na mtoto wetu Riggy G, ndio tupambane na mambo ile inatokea na Riggy G kangu. Kithure Kindiki nataka kumwambia hivi. Kithure Kindiki sisi ni mtoto wetu na hatumkatai, lakini Kithure Kindiki ajue ya kwamba yeye ni waziri wa miaka 3. So hajafika kiwango ya kuwa kingpin ili anasema ama kiwango ya kugawanya Mount Kenya. Mnaambia Kithure Kindiki kama atacheza na Gachagua, eh? Kama atacheza na Gachagua, eh?
Gachagua, kaa ngumu kwa mlima na usaidie watu wetu na usiogope usiku na mchana. Asanteni sana.
Haya, thank you very much. Tuko na Gacheri Gaito, women rep wa Kirinyaga.
Watu wa Meru hai, mko salama? Uyu ni wetagwo Gacheri Gaito kuma Kirinyaga, na Gacheri ni akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, na haha tukinyĩte nĩ tũkwambĩrĩria kũmĩkama. Na mimi nataka niwaambie watu wa Meru, sisi tunawaheshimu sana na tunawapenda sana kama ndugu na dada zetu. Mimi nimetembea kule Rift Valley, sijasikia wakisema wafanye South Rift na North Rift. Mimi nimeenda Mombasa, hawafanyi North Coast na South Coast. Mimi nimeenda Ukambani, sijaona East Ukambani na West Ukambani. Lakini sijui wametuangalia hivi wakaona kama sisi ni wajinga, wakadhani ya kwamba hapa Mount Kenya watakuja kutupanga. Watu wa Meru, nyinyi mtapangwa? Nyinyi mtakubali kugawanyishwa? Nyinyi mtasimama nyuma ya Riggy G? Na sisi tumesema hatuuzui uoga, hata wakitupa bure sisi hatuchukui. Maanake huyu ndio kingpin wetu, na sisi tukilipiga kura tukapea president na Riggy G. Mtasimama na Riggy G? Aya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na mheshimiwa wa Juja, Bwana George Koimburi.
Hai, hai, Wameru hamjambo? Tusalimiane hivi salamu zake za Riggy G. Asanteni sana. Your Excellency, asante kwa kutembea hapa Meru. Mimi chenye nimegundua vile nimekanyanga Meru ni kwamba hao watu wako nyuma yako na hawataki mlima ugawanywe. Nĩ mũrauga mũtirenda kĩrĩma kĩgayanio? Nyoniai na moko ngorwo mwĩ thutha wa Riggy G, Riggy G, Riggy G. Asanteni sana. Your Excellency, mimi naomba wabunge wote wa Meru wakuje hapa kwa ground, wakuje wasikilize wananchi vile wanavyosema. Nao wananchi wa Meru wameamua hiyo mambo ya impeachment isikaribie pale bungeni. Nĩ mũretĩkĩra ũguo? Nĩ mũrauga impeachment ya Riggy G ndĩgoke bunge? Na wakijaribu kuleta ya Riggy G, pia sisi tunaleta ya namba 1, pia yeye aende nyumba. Nĩ mũrauga onake ainũke? Angĩkorwo nĩ mekũinũkia njamba itũ ĩno itũ ya kĩrĩma, ĩno ĩratetera mũgũka witũ, ĩno ĩratetera mĩraa, ĩno ĩratetera kahũa, ĩno ĩratetera macani, ĩno ĩratetera iria ritũ. Ngai amũrathime, amwende na amũtũrie. Asanteni sana.
Asante. Tuko na senator wa Murang'a, Joe Nyutu.
Asante, Your Excellency. Andũ a Meru, mũgeni. Mũgeni kairi. Asante, tumekuja tukiandamana na Deputy President, tukija kuangalia, tuliambiwa ati nyinyi mlikubali tugawanywe. Mmekubali? Sisi tangu enzi za mababu zetu tumekuwa pamoja, Wakikuyu, Waembu na Wameru. Tutakaa pamoja nyuma ya Riggy G. Nyinyi mmetuma wabunge ati waende wakafukuze Riggy G? Mmewatuma? Nani aliajiri Riggy G? Si ni nyinyi? Kwa hivyo tuendelee kushikilia Riggy G, tukimuomba rais wetu kwamba bibi, mkipata shida pale nyumbani na bibi, mnasuluhisha, si ni kweli? Ama nyinyi ukipata shida na bibi kidogo unafukuza? Si unasuluhisha? Tunamwambia kama kuna shida kidogo, kikombe kimevunjika mahali, wakae chini na Riggy G waelewane. Sisi watoto hatutaki kuingizwa katika vita vya baba na mama. Huku Meru, wanaume, huku Meru, ukiwa na mabibi, ukipata bibi wa pili Gachungwa, unafukuza wa kwanza? Unafukuza wa kwanza? Si unachunga yule wa mwanzo kabisa ndiye mwenye baraka zako? Kule kwetu tunasema kwamba ukifukuza bibi ya kwanza, wakati wa kumrudia, unamrudia kwa machozi. Hata huku kwenu ni hivyo. Bibi wa kwanza wa William Samoei Ruto, rais wetu tunayempenda, ni Rigathi Gachagua? Ni Rigathi nani? Amfukuze asimfukuze? Asidhubutu kumfukuza. Akimfukuza, amefukuza mlima mzima. Si ni kweli? Asanteni watu wa Meru, mwendelee kushikilia Riggy G na kumuombea. Asanteni.
Haya.
Tuko na Mheshimiwa Cate Waruguru kutoka Laikipia.
Koboe. Ngeithia andũ aitũ Koboe. Kana kamomerua. Acha nisikie sauti ya Mau Mau. Goboe. Riggy G. Wacha nione salamu za Rigathi Gachagua. Wacha nione salamu za Mlima. Mũrĩ o kuo? Na mwĩyũmĩrĩirie. Ona uchumi wathuka. Ona twahinyĩrĩrio. Na mwĩyũmĩrĩirie. Mimi nimesema leo nitakuja Goboni waone. Nyinyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, na mlitushikilia sana tangu jadi. Siku ile Mwai Kibaki alikuwa anatafuta kiti ya rais. Bila kura ya Mumeru hakuna kitu inaitwa Gema na hakuna Mlima Kenya. Na kwa hivyo tumesema tukuje tusikilize ground na tuwaone. Na mimi nataka kuwauliza maswali kwa sababu iko watu wengine ground walipotea, lakini Nairobi na kwa TV na social media wanaongea maneno mingi. Mko tayari niulize maswali? Swali ya kwanza, tulisurutishwa na mtu kuchagua hii serikali? Si tulichagua hao watu kwa mapenzi? Si waliinua Biblia wakasema Yesu ni Bwana, tukasema hapa ndio Mungu wako. Lakini walipoweka Biblia chini wakageuka. Tuliwatumia fare kwa siku ya uchaguzi wakakula fare. Mimi nauliza swali, hii serikali inaendelea vizuri ama iko shida? Kuna mnyama hatari ameingia ndani ya boma. Hii mnyama inaitwa impeachment. Watu ya Ngovo, mnaiunga mkono ama mmeikataa? Hebu nione wale wanasema kataa, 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 kataa. Hebu nione hiyo mikono. Ni wangapi wanasema Gachagua afutwe kazi aende nyumbani? Hebu nione kwa mikono. Kas Deputy President, hii raia wamesema wako nyuma yako. Hii watu wanakutishia, tunawaeleza hapa mchana. Ngai ndarĩaga ngima, ate Ngai ndekaga atia? Na gũtirĩ thome Ngai atekĩte atia? Atoĩ. There is no single plan that is going to be introduced between our contract from 2022 to 2027. Tuliagree ni Rigathi Gachagua na William Ruto. Na kama kuna vita na divorce inataka kuletwa, we do not want watu ya Rift Valley wakuwe ni wao wanatuletea hii divorce. Hatukuchagulia Rift Valley William Ruto akuwe presidential candidate. Na kwa hivyo hata Rigathi Gachagua yeye ni wetu, na hakuna siku Mlima Kenya tutaaibika kusema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa mimi niwaulize watu wa Ngovo, kama Moi alikuwa mbaya, Kibaki alikuwa mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, hata huyu Rigathi mtamuita mlevi mseme ni mbaya? Wangapi wanasema hii mzee ashikilie mlima kabisa? Wangapi wanasema bora mlima isiguzwe? Wangapi wanasema sisi hatuna vita na mtu? Wangapi wanasema Kenya Kwanza promises, kazi ifanywe, hatutaki side show? Si ni sawa sawa? Si mlisikia siku hizi yule mzee ako ndani ya serikali, na mkasikia sasa iko mtu anaitwa Adani. Hii pesa ya Adani tunajua inatembea Mlima Kenya. Adani anataka kubeba airport. Adani anataka hospitali Linda Mama ile inaitwa SHIF. Adani anataka kutuuzia mafuta hata kerosene. Lakini hawataki tuzungumzie maneno ya Adani. Kila siku ni maneno ya impeachment ya Rigathi. Mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, hatukukutumia wabunge wakupatie mashauri ya kutawala nchi. Ile mzee tulikupatia akuwe principal advisor as your assistant and your advisor is none other than Mlima One, Rigathi wa Gachagua. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. Si tumemaliza hiyo maneno? Si mtajipanga? Na si hata mkiuziwa propaganda mnajua ukweli na uongo. Na mjumbe mwenye atatumwa asaini impeachment akuje asimame hapa aombe ruhusa kwenu ndio mumpatie ruhusa. Si ni kweli? Asanteni sana.